Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni tena katika darasa letu ambalo lilisimama kwa muda kidogo, na leo hii nimerudi nikiwa na faida kubwa, faida ya kuokoa wanawake katika ndoa ambao wanateseka, hawafurahie radha, hawasikii utamu kwenye tendo la ndoa, hivyo inakuwa tendo la ndoa ni kero kwao badala ya kuwa burudani kwao katika ndoa. Sasa ewe dada yangu, ewe mama yangu, ewe mwanamke ulio katika ndoa ambaye unateseka kwa kutokuwa na radha wala hamu, unateseka kwa matatizo mbalimbali ikiwemo uke mkavu, uke uliopwaya na mengineo. Kwa hiyo sasa hapa nitakupa njia ya kuweza kuondoa, na njia hii ni njia rahisi sana, ni kitu chepesi, simple sana, ni kitu si kingine, ni sukari ya mawe. Kwa leo nitakuletea sukari ya mawe ama maarufu mtaani wanaita vipipi. Vipipi kama unavyoona hapo, vipo vya rangi mbalimbali kutegemea na jinsi vilivyotengenezwa. Kuna hivyo vya brown hapo, rangi hiyo, na nyingine zinang'aa nyeupe sana kama hivyo, nyeupe sana kama hivyo unavyoona hapo. Hiyo ni maarufu vipipi ama crystal, sexy crystals. Wanawake wanaviita sexy crystal, kwamba vijiwe vya mapenzi, madini ya mapenzi, mawe ya mapenzi. Sasa leo nakuelezea faida zake. Kwanza nianze na kueleza sukari mawe ni nini. Sukari mawe ama kizungu inaitwa lump sugar, ama wengine wanasema rock sugar. Lump sugar ni sukari mawe ama sukari mawe ama vipipi ama sex crystals. Ni sukari ya asili kabisa ambayo imetengenezwa kiasili kabisa na haijaongezwa chochote. Sukari mawe ni miwa na maji tu na hamna kingine chochote kile. Na sukari hii ama vipipi hivi vipo miaka yote, miaka mingi sana vipo. Tumetumia sana kwa nyuma kama katika swala zima la tiba zetu za kiroho, katika matibabu, katika dua mbalimbali, tunatumia sana kabla hatujagundua kwamba kumbe pia ni vinasaidia sana kwenye swala zima la mapenzi kwa la tendo la ndoa kwa upande wa mwanamke. Sukari mawe nitakupa faida zake kabla sijaingia katika lengo hasa la kueleza sukari mawe upande wa mahaba. Mahaba ni uwe. Kwanza nikupe faida zake kiafya kwanza kwa haraka, kwa ufupi. Sukari mawe bana inaongeza hemoglobin kwenye damu na hivyo kufanya mtu kuwa na damu nyingi, damu nzuri iliyotulia. Kwani upungufu wa damu unapelekea vitu vingi sana kama vizunguzungu, na mtu kusia kijini, anakuwa anaishiwa nguvu na mengineyo. Pia sukari mawe kwa mtu mwenye shida ya kuwashwa koo, mtu ambaye anawashwa na koo, hii sukari mawe, sukari ya asili inatokana na mua, kutokana na miwa hii ambayo tunakula kila siku. Akichukua sukari mawe akachanganya na unga wa pilipili nyeusi, yani pilipili mtama ile, pilipili aswad, pilipili nyeusi ile nyeusi, maana zile kuna nyeupe na nyeusi. Sasa ile nyeusi pilipili aswad na sio pilipili abyad, pilipili nyeusi mtama ama manga, achanganya na unga wake, amung'unye mung'unye ile sukari na ule unga, tatizo lake litakuisha. Lakini pia kwa mwanamke ambaye amejifungua, akimung'unya mung'unya pilipili hii sukari mawe inaondoa unyong'onyi na unyong'onyifu, yani hali ya udhaifu dhaifu ule kujifungua, uchovu uchovu nini. Akitumia sukari mawe basi ile hali zinakwisha na kuwa tu imara strong, kwa vizuri kama vile hajajifungua. Faida nyingine ya sukari mawe ni kwamba ya kiafya, nakupa kiafya kwanza hiyo. Kwa mtu ambaye ana shida ya gesi tumboni, mwenye shida ya gesi tumboni, basi anatakiwa atafute tangawizi ya unga na sukari mawe achanganye pamoja, basi awe anamumunya ule unga na sukari mawe pamoja na nyama anamumunya punje 3 mpaka 5, anatupia mdomoni na anatupia na unga tangawizi na mumunya mumunya. Kufanya hivi itamuondolea gesi tumboni, itakwisha. Hizo ni faida za nini? Za kiafya tu kwanza. Lakini pia na faida ya kimahaba na pia na faida kiroho, mambo yetu ya nguvu na nguvu za asili za kiroho katika upande wa mambo ya kuvuta mambo na mengineyo. Sasa hizi kwa nizungumzie kwanza upande wa mahaba. Swala la nguvu za kiroho itakuwa ni darasa la pili. Namba 2 ya hii itakuwa inahusu sukari mawe katika nguvu zima, swala zima la nguvu za kiroho.
Katika mvuto, katika biashara zima la biashara, kuvuta wateja, kumwita mpenzi aliyekukimbia au mpenzi aliye mbali, unamtaka mkeo, mumeo kukimbia, unataka mchumba kumvuta. Huko itakuwa darasa namba 2 ya hili. Nikiweza muda ukiruhusu nitaunganisha mwishoni, lakini acha nielekeze kwenye mahaba kwanza. Darasa namba 2 itakuwa na kuhusu sukari katika mambo hayo mazima ya kiroho, ya katika nguvu ya kiroho, kuvuta wateja, mpenzi na swala zima la tiba, swala zima la kitabibu. Sasa niingie katika mahaba. Kwanza, wanawake mpo? Wanawake mpo? Hili darasa ni darasa la kina mama. Hebu kina baba mtupishe tafadhali. Ila si vibaya wewe bwana baba kusikiliza kwa niaba ya mkeo, ukamwelekeze mkeo ili mambo ndani ya bambam. Naam, naanza darasa langu. Kumekuwa na shida kubwa sana kwa wanawake wengi leo, wakilia maumivu wakati wa tendo la ndoa, wakilia ukavu wa sehemu za siri, sehemu zao zile zinakuwa kavu, hivyo wanapata michubuko, na wengine wakilia kwamba hawasikii ladha, hawapati ladha ya tendo la ndoa. Sasa leo nikuelezee ndugu yangu, nikupe tiba hii rahisi sana ambayo ufanye nyumbani mwenyewe. Ufanye nyumbani mwenyewe. Sasa faida ya visukari hivi, vijiwe hivi, ama sukari mawe, ama hizi sexy crystals hizi bana, kwa wanawake zinawasaidia sana. Kwanza, hii sukari hii inatengeneza ute ute katika uke wa mwanamke na kufanya ule uke uwe mnato, unakuwa kitu mnato, laini laini, mnato. Sasa ule mnato mnato laini laini ule unakuwa habari zake nzito sana, habari zake nzito. Kwa hiyo hii pia ina namba mbili, faida yake nyingine kwamba inaleta joto katika mwili na kule sehemu za uke. Inaleta joto, kwa unakuta ukiingia uke unakuwa mnato mnato laini kisha wa moto. Basi hapo bwana we. Wanaume hapo utasema mtu jamaa karogwa, amerogwa. Kumbe hajarogwa mzee, ni utamu wa kule mahali. Jamaa anaosha vyombo, atapika, atafua, atafanyaje, atambeba mkewe mgongoni kwenda kumuogesha. Watu karogwa, karogwa. Kumbe sio kurogwa, ni utamu. Ile sehemu tena sehemu mnato, sehemu laini, inaute, sehemu ya moto, sehemu ya joto. Sio mchezo. Pia faida ya tatu ya sukari mawe, inabana sehemu zile za uke. Kuna watu bana uke zao ama sehemu zao za kike zimeshalegea kutokana na sababu mbalimbali. Mtu ashapita katika wanaume mbalimbali, wenye size mbalimbali, kwa kweli kumeshalegea. Mwingine ameshazaa akajifungua sana watoto wengi, Mungu amejalia neema ya uzazi, akashusha watoto 5, 6, 7. Kwa kule kumeshalegea kule. Na kila mtoto anakuja, kila mtoto anakuja na size yake, mwingine mnene, mwingine bonge, mwingine nini. Kwa kule kumelegea. Ama mwingine kumelegea kutokana na sababu mbalimbali tu za maradhi na mengineyo. Sasa kurudisha uke katika hali yake, kubana uke, tumia sukari mawe. Nitaelekeza unatumiaje mwishoni. Uke utabana, utakuwa laini, wenye ute, mnato, wenye joto. Hebu fikiria mnato, laini laini, una joto, alafu umebana. Hebu niambie hapo mwanaume akiingia hapo na habari yake inakuwaje, na wewe mwenyewe pia sikio inakuwaje sikio huko ndani. Twende. Faida nyingine ya hizi sukari mawe ama lump sugar ni kukausha maji maji kwenye uke. Jamani, kuna wengine jamani wamejaliwa wamepata mtihani katika sehemu zao zile zinakuwa ni bahari. Yani bahari mzee. Akikaa na loana loana, chupi na loa, anabadilisha chupi kwa siku hata mara 5. Anabadilisha, anavaa tena, anabadilisha chupi shaloana, anavuja mimaji. Sasa yale maji maji ni tatizo, inakuwa kero hata mwanaume. Mwanaume akiingia inakuwa kama vile kaingia katika dimbwi la maji, ndumbwi ndumbwi ndumbwi. Hata aloko nje anasikia mambo yameanza huko ndani. Inakuwa tangazo mtaa mzima, nyinyi mmeshaanza huko ndani. Sasa ndugu yangu, kama una tatizo hilo, hii hapa sukari mawe solution kwako. Sukari mawe ni suluhisho kwako kwa tatizo hilo. Sukari mawe inamaliza tatizo lako hilo.
Unatumiaje? Tuendelee mpaka mwisho na kuelezea matumizi yake. Pia faida ya sukari mawe ni kwamba inaleta hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Wanasema hii bana, hii ni kwa wanawake. Wewe bana baba, sikiliza, kamweleze mkeo, kamwelekeze mkeo mambo mwanzo leo yawe bam bam ndani. Unaona? Kwa mwanamke anasema mimi sina hisia, mimi sisikii, nasikia naumia, sina raha, na taabu nani, ale hizi, atumie hii. Eh bwana, pale kwa watu, sababu hii inaamsha hamu ya tendo, inaamsha ashki, yani aka nyege za hali ya juu. Inaleta ari, yani mwanamke anahamasika, anakuwa na hamasa hali ya juu. Inaamsha nguvu za hatari kwa mwanamke na kasi ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Mke anakuwa na nguvu na kasi na amehamasika na anakuwa na ari yani hali ya juu na nyege za hali ya juu. Kwa hiyo kitandani patakuwa patoshi, ni miguno, ni miguno, vilio vya mahaba, viuno, vitu vya Tanga pepeta, vya kina vya Kikongomani, viuno vya kina Loketo, yani humo atakuwa ni mauno kwenda mbele. Staili hii, staili ile. Mnapanda, atakuwa anapanda na shuka. Kaenda kulia, kaenda kushoto. Mara kaenda, yani itakuwa ni vurugu mechi. Mzuka mzuka. Na hali hii itapelekea nini? Faida ya tano, mwanamke kufika kileleni. Mwanamke kufika kileleni. Kwa nini? Sababu atakuwa anaweza pilika pilika za raha, kujinyonga nyonga na nini, kwa hatochelewa atafika kileleni. Kwa kama mtu ana shida ya kufika kileleni, kwa mwenye shida ya kufika kileleni anahangaika kwamba hafiki. Wapo watasema jamani, mimi bana, mimi bana sifurahii, no, no, no. Sijai kufika hata siku moja, sifiki mimi, sijafika, sijai kufika, sijui tena kufika na kwaje, sijui. Basi tumia hii sukari mawe, tumia sukari mawe utafika kileleni vizuri kabisa, vizuri kabisa, tena fast, bila kuchelewa. Sasa swali, unatumiaje? Nisikilize. Hizi sukari mawe unamung'unya kama pipi, punje 3 mpaka 5. Kama una mechi usiku, basi unamung'unya asubuhi. Mung'unya asubuhi punje zako 3 mpaka 5, mung'unya asubuhi. Unaweza ukaandaa chai yako ya iliki na mdalasini na tangawizi. Umeshamung'unya, unashushana kikombe chako cha chai ya tangawizi, iliki, mdalasini, unatulia. Jioni ama usiku ni katika mechi sasa, uone shughuli yake. Hapa imefanya kazi vizuri kabisa, imeshatengeneza kila kitu. Ama la, basi masaa machache kabla ya. Sio sasa unaingia uwanjani unamung'unya. Inatakiwa ipate muda kuweka sawa mwili. Masaa machache kabla, aidha 3, 4, 5, basi walau mawili, lakini inatakiwa masaa yasiyopungua. Kama unajua mechi jioni, basi mung'unya hata mchana. Ukimung'unya asubuhi yake ni vizuri zaidi. Kama una mechi mchana, basi mung'unya asubuhi. Ama una mechi jioni, basi mung'unya asubuhi. Ili ushinde kutwa nzima mwili unapangwa, unatengenezwa kule mahali panawekwa sawa. Sawa ndugu yangu. Ukifanya hivi, hii ni kumung'unya tu tafadhali, haiweki kule sehemu zile. Si kwamba uweke sukari kule chini kule kwenye ikulu kule kwenye sehemu za siri, hapana. Unamung'unya hii sukari punje 3 5, unaweza kumung'unya mara 3 kwa siku, mara 2, ni wewe tu kadri yako unavyotaka na uwezo wako, sababu punje yenyewe kidogo gharama kidogo. Hizi punje ukitaka hii sukari mawe mimi ninayo, lakini bei yake njoo inbox nitakwambia, tutaelewana. Nitatoa namba zangu za simu kama unahitaji nipigie, nitakwambia bei yake, basi tutawasiliana, naweza kukupatia. Ama la, nenda katika maduka ya dawa za kisuna utaipata hii sukari mawe. Itafute sukari mawe utaipata. Ukiona huwezi, basi mimi ninayo, tutaelewana, nitakuuzia. Mimi najua pa kuipata, nikienda nachukua na kula na kutumia ama na kukabidhi hapo ulipo wewe. Uko wapi tunakutana na kukabidhi, ama nakuelekeza njoo wapi nakupa. Hii sukari ipo miaka mingi, ni sukari ipo tunatumia kwenye mambo ya dua miaka mingi na kwenye matibabu ya maradhi kama nilivyosema hapo juu. Kwenye mahaba ndio watu wamegundua sasa hivi kumbe na siri. Kwa mambo haya yalikuwa yapo kimya kimya, tunajua watu kwa tusemi, watu kwa tusemi, wazee wanajua.
Sasa watu waliokuwa na wazee siri kwenye jua sababu kwa kwa wazi. Sasa watu wamegundua sasa hizi ndio imekuwa wazi kwenye mitandao. Sasa wengine hawatoi maelezo vizuri, wamekaa biashara, leo sukari nitafute nikuuzia. Mtu mwelekeze kwanza, mpe elimu ajue sukari hii kazi yake nini, kifaida za kiafya kwanza, na swala zima la kimapenzi, na kisha lakini pia kwenye swala zima la tiba sukari hii. Sasa darasa namba 2 ni tiba ya sukari hii katika swala zima la tiba sasa kwenye swala zima sasa la tiba na mambo ya kiroho, nguvu za kiroho, kumvuta mpenzi, mume mke alokimbia, kuharakisha mambo yako ambayo unafuatilia yaende kwa haraka na timie kwa haraka na kadhalika, mtoto anachelewa kusema na mengineo. Hii ni darasa la 2 linalofuatia, ninaweza kuelezea. Ama na mtu kaja inbox hapa anasema kwamba niunganishe tu hapa hapa. Sasa ndugu yangu nakuelewa, nimeona message yako, nimeona kwamba niunganishe hapa hapa. Basi naomba basi mniwie radhi, niombeni dakika zenu 5 10 ama 3 4, basi nimalizie, sababu sio refu sana. Naomba niunganishe tu hapa, nimeomba hivyo niunganishe. Basi na mimi pia nasikiliza mahitaji yenu wadau wangu. Katika swala zima la tiba, kwanza sukari hii kwa mtoto aliyechelewa kuongea, mtoto aliyechelewa kuongea, maneno hayasemi, hayaeleweki. Mtu mkubwa kinaongea tata hiyo ni hii ataka hii anaongea ipeleweki. Mma, mtoto miaka 7 8 10 9 anaongea mma, miaka 5 bado anaita mma, mimi nataka iye. Sasa hiyo ni changamoto kidogo. Fanya ifuatavyo, rahisi sana. Chukua udi karaha, udi karaha. Chukua udi karaha, chukua na lozi tunda, nafikiri unafahamu hizi. Ile habari nzuri, habari nzito kwa wanaume hiyo. Sasa wanaume yenu ni hapa. Kama unataka naye habari nzito siku hiyo mke akatumia vipipi, sugar mawe, hii sukari mawe, wewe tumia lozi tunda ama almond. Hizi njugu ni hatari sana. Punje 10 asubuhi, punje 10 jioni, ingia mzigoni. Au punje 10 tu masaa kadhaa kabla ya mechi, ama punje 10 asubuhi, tosha sana. Nataka fresh, piga dozi punje 10 asubuhi, punje 10 jioni. Nenda uwanjani, kutaeneka la vipipi mzee, basi patakuwa patoshi siku hiyo. Sasa hilo zitunda ukichukua udi karaha na sukari mawe, hizo zote vitwange pamoja, upate unga. Unga utumie, mpe mtoto anya, tia kwenye maji anywe kutwa mara tatu, anywe asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Insha Allah biidhnillahi taala atazungumza maneno yatatoka, yatakapangika na ataongea vizuri kabisa, atazungumza. Pia hii pia sasa ni kuelekeza njia nyingine tena. Mtu mwenye vidonda vya tumbo, yani mwenye vidonda vya tumbo, maana mtu mwenye gesi tumboni, anachukua hii sukari mawe na tangawizi ya unga, anamumunya mumunya, ile gesi itaondoka. Nije kwenye swala la kuvuta wateja kwenye biashara. Kuvuta wateja, chukua sukari mawe. Sukari mawe chukua, subhanahu wa ta'ala. Chukua sukari mawe, chukua na dawa inaitwa kasela. Dawa inaitwa kasela, waichoma kwa manuizi kwenye biashara yako. Utaona wateja watafunguka, watakuja kwa wingi sana. Watakuja kwa wingi sana. Kama utakosa kasela, ukikosa kasela, tafuta tinginya. Chukua tinginya. Kosa tinginya, chukua mosha fedha ama jina nyingine inaitwa mfunguo. Choma na sukari ya mawe, ama chukua vyote vitatu, chukua mosha fedha, tinginya, mfunguo, choma vyote vitatu na sukari mawe, choma dukani kwenye biashara kwa manuizi. Utaona ajabu, wateja watakuja kwa spidi kubwa sana. Haya, mvuto. Wewe kama uvutii, una mikosi, nuksi, giza imekuandama, watu hata salamu hawakupi. Unapitwa kama vile gari la takataka, mtu anaziba pua, anakupumulia mbele. Hii hapa dawa ya bure kabisa. Tafuta hata kama Hiyo ni moja kwa mvuto, lakini pia kama una jambo lako unafuatilia, pia una jambo lako unafuatilia, unataka litimie, kila kitu unazungushwa, njoo kesho, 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 njoo kesho kutwa, njoo wiki ijayo. Nataka jambo lako liende kwa haraka, litimie kwa haraka bila kipingamizi. Ikifika tu basi mara moja linashughulikiwa. Unavuta, una hela unategemea, unataka ije kwa haraka isichelewe. Mtu anakuahidi pesa basi akulipe kwa haraka, asipige pige chenga. Yaani jambo lako lote la kheri unataka ulipate kwa haraka na litimie, lisichelewe, lisiwe na mizengo mizengwe. Lolote lile unataka wewe kwa Mwenyezi Mungu, kuvuta jambo lote unataka wewe kwa Mwenyezi Mungu, au kutoa mikosi mwilini na kutia mvuto, mvuto uvutie wewe. Fanya ifuatayo: chukua sukari mawe, chukua na mti wa mwinula na miski nyeupe ya unga, miski nyeupe ya unga, sukari mawe, mwinula na miski nyeupe ya unga. Hii changanya pamoja, nenda kakoge kwa muda wa siku 7 mfululizo. Oga asubuhi, oga jioni. Ukishindwa basi hata oga kila siku jioni, lakini vizuri ufanye mara mbili. Unapoga asubuhi, unapoamka oga, na usiku hujalala koga hiyo dawa siku 7 mfululizo. Utaona maajabu makubwa, utaona matokeo yake yatakuwa ni makubwa mno. Utakuwa na mvuto wa ajabu na jambo lako unataka pia, kama jambo mfano jambo fulani unafuatilia umenuia, jambo lako hilo litatimia kwa haraka mno na kwa wepesi wa hali ya juu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kumwita mpenzi ama kumrudisha mpenzi ama mume mke alokukimbia, kumrudisha ama kumwita mtu aje haraka. Ama kuna mtu unampenda unataka umuoe ama akuoe, lakini haelekeleki, anapiga piga chenga, mara asomeki someki, ama unashindwa kumwambia bado, ukimwambia hakuelewi, basi mwite kwa hivi kwa unavyokuelekeza hapa. Mtu kaondoka amekukimbia, we mrudishe, kazana, fanya hivi na kuelekeza hapa, kumrudisha, atarudi mwenyewe kwako. Chukua punje 7 za sukari mawe, choma. Unafanyaje? Unachoma ya kwanza, unamwita yule mtu fulani bin fulani, fulani bin fulani, mwite hata mara tatu, fulani bin fulani, nakuita uje kwangu ukiwa mwenye mapenzi mahaba mazito juu yangu, usile usinywe usilale na usifanye lolote lile mpaka uinuke hapo ulipo na uondoke na uje kwangu sasa hivi, nakuita kwa haraka kabisa. Fanya hivi, kila punje unaochoma unatamka maneno hayo, kila punje unaochoma unatamka maneno hayo mpaka punje zitimie 7. Fanya hivyo kila siku, nakwambia hazitatimia siku 7, hazitatimia siku 7 isipokuwa mkusudiwa atakuwa amekuja. Ukifanya kwa ikhlasi na imani kabisa hali ya juu, unafanya siku hiyo, huenda siku hiyo hiyo ama kesho yake yule mtu kamuona akaja mwenyewe na kutafuta, au ukimfuata kwenda kuzungumza naye kumwambia, unakuta tayari ni mwepesi, kila unachosema anakubali. Nataka nikuoe nini, basi nakubali nini na nini, ama nataka unioe, yani vyote vile lazima tayari hapa anakuwa ameshaletwa bila hiari. Hii dawa nazungumza hapa, usifanyie mchezo, ni kitu ambacho kipo na kimefanywa kazi na kimetoa matokeo ya haraka mno. Na hizo ndio faida za kitabibu za sukari ya mawe. Labda niseme kitu kimoja, kila kitu kinafanya kazi kwa imani. Imani ilihamisha mlima. Ukiwa na imani unaweza kuhamisha mlima. Imani na yakini kwamba hichi nakifanya kweli kitakuwa na pasina kuwa na shaka. Basi ukifanya hivyo utapata matokeo chanya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, niseme hapo ndio mwisho wa darasa letu kwa siku ya leo, darasa la sukari ya mawe, siri za sukari ya mawe, ama tunasema uchawi wa sukari ya mawe, maajabu ya sukari ya mawe ambayo watu hawayajui. Basi inshallah leo nimeweka wazi hii sukari, hata wewe unaweza kutengeneza. Kubwa tu upate miwa, na ukiwa unajua namna ya kutengeneza, basi kama una mashine ile ya juisi ya miwa, kamua maji yako ya miwa ya kutosha, basi unaweza kutengeneza mwenyewe kama unajua taratibu zake. Ni rahisi sana. Ni sukari kama ni miwa kama miwa na maji, hamna kingine, haitii kingine chochote hiyo sukari.
Labda kama kuna watu wanatia chochote kingine au sasa sijui, lakini sukari mawe nafahamu mimi ambayo ya asili ipo ni sukari mawe hiyo ambayo ni miwa kama miwa na maji, na ndio ni maajabu hayo ninataja hapo. Kama kuna wengine wanatengeneza zingine wanajua wenyewe wanatia vitu gani, hilo mimi silijui, lakini sukari mawe hii ni sukari ya miwa original, unaongeza na maji kama kudilute kidogo, maji kiasi fulani, basi unatengeneza sukari hiyo. Hata mwenyewe unaweza kujitengenezea, japokuwa kuna vitu vitapungua. Mfano ile crystal ni mashine crystallizer ambayo itakata zile punje unazoona zile punje katika shape unayoiona ile shape nzuri, na weka sababu kwa crystallizer hauna na baadhi ya mashine zitapungua, basi wewe utazifanya wewe, maana yake utazipunja utaponda ponda tu kiasili, utapata madonge madonge ya kwa shape, katika shape ambayo itakuwa imetoka kama haya ambayo unaona hapo. Kuna mengine imekaa kama bonge bonge ya chumvi, na zingine zina shape nzuri kabisa ambazo zimekaa shape nzuri. Kwa hiyo zile shape nzuri kwamba imetumika ni mashine ya crystallizer, lakini hizi zingine kwamba zimepondwa pondwa kiasili, imevunjwa vunjwa tu ndio hiyo unaona. Lakini zote ni sukari mawe na zinafanya kazi sawa. Mwanamke kafanye, na nitafurahi sana, nitafuta unipe shuhuda, na kama utakuja kunishukuru. Kafanye na kukuelekeza, utakuja kunipa shuhuda ya hicho nilichokisema. Mung'unya sukari mawe kila siku, wala hata mara mbili kwa siku, asubuhi punje 5, jioni punje 5. Fanya hivyo kila siku mpaka siku 7 mfululizo, afu unapumzika kidogo. Unaleta siku 7 unapumzika. Ama kila unapokuwa na mechi unatumia hiyo, kama ambavyo nimevyoelekeza. Basi kufikia hapo niseme tu hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.